Manze, it's been long na ni Laughkid hapa manze. Na leo nimeamua nitembee, nimeamua nitembee manze. So, sahi niko in some place in some hills. Macha, sijui ni wapi, sijui kunaitwa, sijui vizuri but ni some hills. So nimefuata tu hiyo mlima, nimekuja nikapata some river hapa. Very quiet place manze. The only thing you can hear hapa ni birds zikiwhistle kidogo. Although saa hii haziko sizioni. But nimeamua leo ni medi huku manze, ni meditate huku manze, kupunguza ma stress. Yeah, si unajua like saa hii nataka tu kikaakaa unapunguza ma stress. Usijiekee ma stress mingi, usikae na ma stress manze, you are still young. So nataka niwaonyeshe tu hapa hivi kidogo. So kuna this river here. Kuna hii river fulani hapa iko hapa hivi. Sijui kama unaiona. Sijui kama unaicheki poa. Yeah, so nimeamua nikuja hapa hivi. Nitulie hapa kidogo. Nimeona hii base iko fiti sana. Hii base iko poa sana by the way. Hii base iko fiti sana manze. Yeah, na hizi mawe na ziko slippery. Hizi ni dakika tu anguke. Although sasa hapa naona kama maji inaendelea kuishaisha, lakini I guess this is ni seasonal, kitu kama seasonal. Juu saa hii naona maji imepungua. Yeah, but the environment here is really cool, quiet, the air is so fresh. Manze hakuna pollution hata. As kuna some kind of cave iko hapa hivi. Tutaenda tu hapo, tutaenda tu hapo. Kuna some kind of cave iko hapo. Sijui kama utaiona poa. But tutaenda tu hapo. So guys, eh? So guys, I want you to listen to me by the way. So, kuna you know, people are going through a lot by the way. Si ati mimi ni motivational speaker, but this is the truth. People are going through a lot, and you can only know that when you have a deep conversation with someone. Utajua like people are really struggling with life. Manze, hiding behind those smiling faces and pretty pictures kwa social media. Yeah, so please guys, manze, do not be swift to judge people. Don't, usijudge watu ovyo. Usiende ukijudge watu. Watu wanapitia mambo mingi manze kwa ground. Yeah, so at least show love manze. More love and less hate to people. Yeah, and please, please, please manze, if you know you can't help someone, just leave them alone. Usianze vitu mingi zenye hazisaidii mtu. Kama unajua huwezi saidia huyo mtu, wewe usijudge, just leave them alone manze. Don't judge. Yeah, please, that's a word. So hebu kujeni niwaonyeshe hiyo cave sasa. Before I do the 500 push-ups. Leo najaribu 500. Unafikiria naweza fanya 500 push-ups? Ona huyu. So kuna hii cave fulani. I don't know kama unaiona vizuri manze. Inakaa ni kama kuna kanga sijui nyoka huku. Hii base inakaa noma bro. Unajua zile malizard kubwa zinakuanga hii area. We, hebu nisonge mbali. Hebu kujeni tu niwaonyeshe. Kuna kamlima fulani, kuna ingine iko pale juu. Na manze guys, ukipata time, when you get time, make sure umetembea tembea hizi area manze. As you can sikia, yani ka air ni fresh, hakuna pollution, silent manze. Yani kuko tu fit. Once in a while kuwa unatembea manze place kama hizi. At least una feel lako ka breeze. Yeah, so leo nimeamua tu niwashow hii area. I've decided to show you guys manze this area. And it's so beautiful in the nature. Connecting with the nature. I'm trying to connect with the nature. So kuna ingine iko pale juu. Hebu kuja tu pole pole. Kuna ingine iko hapa juu. Kuna ingine tu iko hapa juu. Guys, sijui kama ina lakini ile nayo inakaa inaweza toka kitu mbaya. Looks like inaweza toka kitu mbaya sana. Looks like something very dangerous can come out of here by the way. Hii place inakaa nyoka hii. We.
Unajua kitu moja inanishangazanga, sijui hizi mawe like sijui what happened ndo zikue hapo. I don't know ama ziliumbwa tu zikiwa hapo ama ni whatever zilikuwa zinaitwa aje kwa geography, formation of rocks. But hii ni big sana, sidhani kama maybe hata ziliumbwa zikiwa tu hapo. Hapo kuna something very dangerous lives in there. Na kuna shimo fulani hapa hivi sijui. Hapa mashimo ni mingi. Kila shimo unaona ukijaribu kupanda mti. I guess hapa kunaishi zile squirrels, I guess. Hapa I guess ni squirrels zinaishi hapo. Yeah, so you guys manze, are you ready for the 500 press ups? Just come with me. So leo mnanitafutia Rachara mteja. Eh? Leo nataka tu Ramchara mteja. Anaitwaje ama ni Rambo? So guys, are you with me? This is how, by the way, you can do a very perfect press up. So hivi ndio unafaa ufanye. Then tujaribu. Mnadhani siwezi fanya 500? Yeah, so guys, are you with me? Are you with me, guys? Hivi ndio unafaa uweke mikono. Unateremka hivyo. Hiyo ni moja. Hiyo ni mbili. Angalia venye nimeweka mgongo. Just check on it. So nataka uone poa kutoka hapa, kutoka hii side ya mbele. Nataka uone venye unafaa kufanya. 500 press ups. Ay, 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 ay. 498, 499, 500 manze. We, I cannot die trying to impress you. Siwezi kufa nikijaribu kukupendeza. Otherwise hizo zangu zinanitosha. At least I've shown you guys how you can do a perfect press up. Yeah, but guys manze, thank you all by the way, and please make sure you